Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Ruvuma TV inakuletea mfululizo matukio ambayo kwa kiasi kikubwa yalivuta hisia za wengi na hata kujikuta yakijenga kumbukizi isiyofutika vichwani mwa wengi. Yapo ambayo kwa namna moja au nyingine yamekwamisha utendaji kazi kwa taifa, lakini yapo ambayo yamechochea uweredi kazini. Yafuatayo ni matukio 12 yaliyotikisa nchi kwa kiasi kikubwa kwa mwaka 2016. Tukio nambari 1 ni tetemeko la ardhi. Tetemeko la ardhi lililotokea kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Madhara makubwa yalitokea mkoani Kagera ambako watu 17 walifariki dunia huku watu 252 wakijeruhiwa na nyumba za wakazi 840 zikianguka na nyingine 1264 zikipata nyufa. Kupitia sakata hili, Watanzania wawezeshwe katika ujenzi wa nyumba imara, kuwa na wataalamu bora majanga ya asili ambao watasaidia kutoa taarifa sahihi kwa nchi juu ya utabiri wa majanga yanayotarajiwa kutokea, pia kupendekeza maeneo sahihi ya ujenzi. Tukio nambari 2, Operation Ukuta. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilianzisha operesheni walioita Ukuta, yaani umoja wa kupinga udikteta Tanzania, kwa madai ya kwamba demokrasia Tanzania iliingiliwa kufuatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kusitisha maandamano na mikutano ya kisiasa. Ukuta waliitetemesha nchi hadi polisi wakaanza kufanya mazoezi barabarani. Mwisho wa siku operesheni hiyo ikayeyuka kama moto wa kifuu. Tukio nambari 3, utumbuaji majipu. Tukitoa neno la hapa kazi tu, neno la tumbua majipu linafuatia kwa maarufu baada ya viongozi wengi wa serikali kutumbuliwa na Rais Magufuli kwa utendaji mbovu. Tukio mojawapo ni lile la Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kuamuru kukamatwa kwa maafisa kadhaa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kufuatia kufanya ziara ya kushtukiza bandarini, bila kusahau ya kigogo wa TRA kumiliki nyumba 73 jijini Dar es Salaam. Tukio nambari 4 ni ajali. Ajali za barabarani nazo zimetikisa nchi kwa kiasi kikubwa na kuvuna roho za Watanzania wengi. Ajali iliyotokea Julai 4 ikihusisha mabasi mawili ya kampuni ya City Boy katika kijiji cha Maweni wilaya Manyoni Singida ilisababisha kupoteza roho za Watanzania 29, huku chanzo kikitajwa kuwa ni mwendokasi na mbwembwe za madereva. Ajali nyingine ni ile iliyopoteza watu 12 na wengine 30 kujeruhiwa vibaya wakati basi la kampuni ya New Force linalofanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Songea kuacha njia na kupinduka. Tukio nambari 5 ni vifo kwa viongozi. Mwaka 2016, baadhi ya viongozi wa serikali na vyama vya siasa wamepoteza maisha katika nyakati tofauti. Mojawapo ni kifo cha spika wa bunge la 9 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta, aliyekuwa waziri wa elimu Joseph Mungai na katibu mtendaji kamisheni ya utalii Saleh Ramadhani Feruzi. Tukio nambari 6 ni uhakiki. Suala la uhakiki wa vyeti kwa wanafunzi hewa pamoja na wafanyakazi hewa limeandika historia katika nchi ya Tanzania kiasi kwamba baadhi ya wafanyakazi waliamua kutoroka makazini huku wengine wakichapisha matangazo magazetini kwa madai kuwa wameibiwa vyeti vyao. Hadi kufikia Mei mwaka huu, jumla ya wafanyakazi hewa 8236 walibainika, hali ambayo ilichochea serikali kuvalia njuga suala hilo na kufanya ukaguzi wa kina kwa nchi nzima. Bado serikali inatakiwa kuwa makini na kuhakikisha wanaajiri au inaajiri wafanyakazi bora. Pia mashuleni lazima waimarishe mfumo wa elimu bora kwa kuzingatia viwango vya kimataifa. Tukio nambari 7 ni mauaji. Mwaka 2016 vile vile ulikisiri matukio ya mauaji ya watu kinyama wakiwemo askari polisi. Miongoni mwa matukio hayo ni tukio la watu watatu kuchinjwa jijini Mwanza na watu wengine wanane wa familia tofauti tofauti kuchinjwa mkoani Tanga. Tukio nambari 9, sakata la sukari. Uhaba wa sukari sokoni ulipelekea bei ya bidhaa hiyo kupanda kwa kiwango kikubwa na kufanya Watanzania walio wengi kushinda kumudu bei hiyo, ambapo tangu agizo la Rais Magufuli lilipotolewa, operesheni mbalimbali za kukamata sukari iliyodaiwa kufichwa zilichukuliwa na watu wa usalama, na sukari ambayo ilikamatwa kutoka kwa wafanyabiashara waliodaiwa kuwa wahujumu wa uchumi iligawiwa bure. Tukio nambari 9 ni kesi. Mwaka huu umemalizika huku kukiwa na kesi zilizotikisa ikiwemo mwenyekiti wa kampuni inayoshughulikia uwekezaji wa mitaji na dhamana EGMA Harry Kitillya na waliokuwa wafanyakazi wa benki ya Stanbic Tanzania CEO Sumari na Shose Sinare. Watumishi waandamizi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, bila kusahau ile inayomkabili Godbless Lema mbunge wa Arusha mjini na nyingine nyingi. Tukio nambari 10 ni safari ya Dodoma. Toka kipindi cha Mwalimu JK Nyerere, suala la kuhamia Dodoma ilikuwa ni wimbo wa mara kwa mara kwa viongozi wetu, lakini Rais Magufuli ameamua kutekeleza kwa vitendo na tayari ofisi ya waziri mkuu imekwisha hamia Dodoma, huku rais akisisitiza kuwa Kabla ya miaka 5 ya awamu ya kwanza, naye pia makao yake yatakuwa Dodoma. Tukio la 11 ni Bunge Live. Kuto kurusha Bunge Live kwa Tanzania kuliibua hisia tofauti kwa raia na viongozi mbalimbali, huku wengine wakiamini kuwa ilikuwa ni mbinu ya kuficha baadhi ya taarifa kwa Watanzania. Waandishi wa habari nao waliona kuwa wamenyimwa uhuru wa kupata habari, suala ambalo ni kiini cha kazi yao. Tukio la 12 na la mwisho ni tukio la Faru John. Hili ni tukio jingine kubwa ambalo ndiyo habari ya mjini kwa sasa. Faru John atafutwa kwa udi na uvumba, lakini hapatikani. Kufuatia utata huo, hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliituhumu management na wafanyakazi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA na baraza la wafugaji NPC kuwa imejaa vitendo vya rushwa na wizi na asingeweza kuvumilia sakata la Faru John kumalizika kirahisi rahisi. Edward Doko kutoka Uingereza aliwahi kusema, asali ya watu wema kutokufanya chochote katika jamii ni kushamili kwa uovu. Kila mmoja wetu hakikisha anaifanyia nini Tanzania badala ya kutegemea vyadezo. Mimi ni Oswald Ngonyani wa Ruvuma TV.
Kwa habari hii na nyinginezo tembelea www.ruvumatv.com. Pia ungana nasi katika Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Ruvuma TV. Bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tu zinapotufikia.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.